Mola, hatima yangu.
Nimekuja hapa namtaka mwanangu Kashinje. Nasikia mmemwozesha, si kaka yenu, si ndugu yenu, mmemwozesha mwanangu bila idhini yangu mimi mama yake. Hivi nyie mnajielewa kweli? Kukaa na mtoto wa mtu hamjui anatoka wapi, anaishi wapi, akiwa pia mtampeleka wapi, eh? Hivi nyie mnajielewa kweli? Namtaka na huyo mtu anayeishi na mwanangu alomuoa, sijui anaishi naye. Nataka nimpate hapa nimpeleke jela kwanza, ili aelewe kwamba hii dunia inaendaje. Hawezekani kwamba mnakaa na mtoto wa mtu bila ridhaa ya mama yake. Hivi nyie mnajielewa? Wewe Kashinje, toka nje huku. Dada, sinaongea na wewe. Wewe unadharau sana, si ndio? Hamjali wakubwa wala wadogo, si ndio? Na mnakaa na watoto watu kirejareja tu. Hamjali wanatoka familia gani? Anti, naongea na wewe, sio unanitizama tu. Namhitaji mwanangu. Nataka uniambie mwanangu yuko wapi? La sivyo leo mtanijua hapa mimi nani. Kitachimbika hapa. Washinje! Toka huko ndani. Pumbavu kabisa. Mnashindwa kujielewa.
Umefika muda gani hapa?
Nimekuja sasa hivi yani.
Au ule muda ambao tulikuwa tunazunguka huko eh?
Shemeji Samlati yuko wapi?
Samani, naomba twende tukazungumza mara moja. Baba nakuja eh?
Ah, sawa.
Samani shemeji yangu eh? Unajua bwana, naona kama kuna sofahamu ipo ambayo mimi sielewi. Wakati niko na mama hapo ndani tunaongea, alimuelezea mkwewe ambaye ni Samlati, mke wangu. Sasa Samlati aliaga hapa nyumbani kwamba anakuja kwako wewe. Toka aondoke kidogo ni muda mrefu. Lakini sasa cha ajabu wewe tena huyo huyo ambaye amekuja kwako, wewe ndio unakuja kwake kuja kumuulizia. Hebu niambie shemeji yangu, hiyo imekakaaje hapo?
Mimi tulipigiana simu tukutane sehemu mimi na yeye. Sasa nashangaa inawezekana mimi na yeye tumefanyaje? Tumepishana.
Basi nikwambie shemeji yangu, mimi mwenyewe kama mimi sielewi kama ilivyokuwa wewe hauelewi. Wakati yeye kaga anakuja kwenu. Eh?
Oh. Kweli. Kwani shem kuna tatizo?
Kiukweli shemeji yangu hamna tatizo wala hata kuwa tuna amani, hamna tatizo kubwa hivyo, isipokuwa tu hofu yangu, unajua yule ni mjamzito eh? Kutokana na hali ambayo alikuwa nayo inabidi nimwekekea sana, yani awe sitaki apate matatizo. Kwa hiyo mimi napenda sana awe karibu. Kwa kuwa wewe mimi shemeji yangu nakuamini. Kwa akiniambia nipo kwa Blender, kwa nakuwa naamini na kuna film, basi ama mke wangu yupo sehemu salama. Kwa nakuomba sana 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 shemeji yangu. Kama utamkuta huko huko mama mdogo sijui kwa nani, naomba umzingatie awahi kurudi nyumbani. Mwambie mume wako anakusubiri wapi? Nyumbani. Nakuomba sana shemeji yangu.
Sawa.
Basi sawa. Sawa. Nikutakie asubuhi njema.
Sawa.
Hivi dada, mnakaja na binti wa watu, hamjui anatoka familia gani, anatoka wapi eh? Akiwafia mtampeleka wapi? Hivi nyewe mnajielewa? Mbona kama ni watu wazima alafu hamjielewi?
Nimesemaje? Namtaka mwanangu.
Mmaliza?
Bado sijamaliza. Akipatikana mwanangu ndo tutamalizana nyinyi mimi na nyinyi.
Basi kunywa kwanza maji.
Sitaki maji yenu.
Kunywa maji maana umeongea sana utakuwa umeishiwa maji mwilini.
Humu ndani vituko na vibweka haviishi, kuna amani kwenye familia kaina nuksi, mapenzi ndani hakuna, imebaki chuki, hata thamani ya mama haithaminiki. Minaona kama moto ushawaka,
Kama ulikuwa na kiu na usemi, ungesema nataka maji jamani.
tauzimaje?
Hivi nyie mnajielewa?
Sasa kaa kwanza hapa chini.
Mimi sijaja kukaa dada. Nimetoka huko nitakapo na kuja kumfuata mtoto wangu mimi.
Mhubiri huwa akaagi, huwa anasimama.
Nimekuja hapa mniambie mwanangu yuko wapi? Hajalala nyumbani namtafuta. Mnakaa na mtoto wangu si mmemwozesha. Wazazi wake hatuna taarifa. Eh?
Ogeni.
Nyie ni binadamu gani ambao mnashindwa kujielewa? Mnakuja mnakaa na mtoto wa mtu, hamumuulizi kwenu wapi au umetokea wapi?
Na kesha kila kukicha na kosa na safa na hangaika sina furaha, na kesha kila kukicha na kosa.
Sasa kumbe si ningesema kama anaenda kwa mamake mdogo na Blandina. Kwa hiyo ningesema tu.
Yaani mwanangu hata sio bure. Yaani mimi na wasiwasi sana. Hivi wewe mtu anaondoka hapa atakuaga. Kasema anaenda kwa shoga yake. Mbona shoga yake katoka hapa hapa? Alafu mwangalie yule shoga yake kwa jeuri. Yaani kashindwa hata kunisalimia. Yaani anampampu mpaka shoga yake mimi asinisalimie. Kama yeye hataki kunisalimia hata ndugu anaokuja hapa au shoga yake wewe si shemeji yako. Ashindwa kunisalimia mimi kweli? Eh? Yule sio mwanamke mwanangu, lile balaa tu umelizua. Yaani si kamuelezea kama yule mama wangu sijui nini, akaamua naye leo kaja hapa kanuna kabisa, yani kashindwa kunisalimia. Hivi kweli ubinadamu uko wapi hapa? Hivyo yule mwanamke kabisa ukiuliza oh, ndumbo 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 akabeba yeye peke yake dunia nzima. Hivi ingekuwa hiyo mimba inabebwa namna hiyo, utukane watu, uchukie watu, eh? Ndio ingekuwa kweli dunia nzima watu wanabeba hivyo mimba, ilikuwa kweli?
Sawa mama, nimekuelewa. Cha kufanya mimi imani atarudi, sababu nimemwambia, akamwambia arudi, maana simu yake haipatikani. Najua utakuwa umechoka sababu umezunguka sana na njaa pia itakuwa inauma.
Njaa nayo wewe toka asubuhi tulivyokunywa chai mpaka saa hizi, saa hizi saa ngapi? Si saa 8 hii. Mtu haonekani alipoenda, hajulikani, hakuna chochote, hakuna lolote. Kama vipi nipe mwenyewe nipike au nipikie nile.
Mwanangu, usijali, mimi nitakupikia mwanangu.
Sawa.
Au nikununulie chips basi.
Ah, ngani ni kamba ni ukuta kwa hiyo.
Ah, ndani.
Ah.
Nikupikie kwa chapo pale. Nachukua dawa kwenye friji na kupikia pale na samaki yule kwa jana. Sawa.
Hivi maana nyie mnajeuri sana. Hivi nyie mna watoto kweli nyinyi? Eh? Mmeenda leba nyinyi?
Yaani mpaka manesi wametukimbiza huko leba kwenyewe, wametuchoka kwa kuzaa.
Nyie hamna watoto ndio maana hamjui uchungu, maana uchungu wa mtoto hamfahamu. Hawezi kukaa na mtoto wa mtu kwao hajalala, hajulikani yuko wapi. Mmekaa tu mrelax. Nakuja hapa nazungumza na mtolea mimacho.
Sasa anti, samahani. Yaani ninavyojua mimi desturi na mila za Kiafrika. Kwanza unapoenda kwa mtu lazima upige hodi, unakaribishwa. Ukishafika muanze kutambuana japo kwa majina. Binafsi kwa majina naitwa Mwamini Moshi.
Naitwa Nyakibetu Moshi.
Sijui mwenzetu unaitwa nani.
Sihitaji kujua majina yenu na mimi sitaki kujua jina langu mimi. Nachohitaji mimi ni mtoto wangu. Na nyie mngekuwa mnajua desturi za Kiafrika, msika na mtoto wa mtu hampajui nyumbani kwao au ametokea wapi.
Sasa wewe umekuja hapa unabwata, yani hatujui yani wewe hapa ni nani, kwa sababu wakati huu ni wakati wa kampeni. Je, umekuja hapa kumwombea labda mtu kura ili tumpigie kura? Aidha wewe mwenyewe ndiye mgombea au umekuja hapa kama baba mchungaji au mama mchungaji ili tukae kwa sababu ya kusikiliza neno? Kwa sababu hata tu kwa haraka haraka wewe hapo hujaja kisheria. Ungetaka kuja kisheria hapa, pembeni yako ungekuwa na mwenyekiti, Wa mtaa huu, aidha mjumbe hata wa nyumba kumi. Hapo ndio umekuja kisheria. Lakini umekuja hapa kwetu, umekuja unabwata. Na unavobwata sisi hatukuelewi. Sasa sisi ndio tunaweza kufanya lolote juu yako wewe. Tunaweza hata kukuitia mwizi au tukaenda kushtaki moja kufanyia sisi fujo. Kwa sababu pia haujataka utaratibu.
Bwana.
Labda yote. Ayu wewe bwana ukanza.
Hawezi kuvunjika bwana. Taratibu. Taratibu. Unakunywa unasikia kabisa juice inashuka. Unajua hii Rufiji tunachukua maembe, tuna na magulibu yale tunanyonya ndio wenyewe tu enjoy. Lakini huku Bongo wataalam wanachukua maembe wanatengeneza katika blender, wanasaga, wanaweka tangawizi, udambu udambu, inakuwa viko. Leo nimekutengenezea hii juice kidogo.
Lakini siku hizi mpaka nyumbani wanatengeneza hivi. Hela tu ya kununua sina. Yaani kama nakuwa na hela, ai, na ndo nanunua aka. Unakunywa zako, lakini ndo hela yenyewe huna. Lakini siku hizi mambo haya nyumbani hapo.
Okay. Basi enjoy mama yangu leo na nimefurahi sana kuona umeenjoy Mimi pia nimeenjoy sana.
hivi.
Na kama chama sema Chadema, CCM ni CCR. Kama ni CCR utakuwa umepotea.
Hivi nyie mna akili timamu?
Na hivi wewe ni CCR.
Nikiwatizama mimi naona akili zenu haziko sawa. Ndio maana mmekata na mtoto wa mtu. Hamjui nyumbani kwao, hata akiwafia sio mtamzika, sio mtafanya nini, kwa sababu hamjielewi. Kwa sababu kila anachokiongea naona kinaenda shoti kulia, sio anaongea nini, mara padi, mara sio nini, yanahusiana nini na nikwambia nataka mtoto wangu.
Mwamini, hiyo si Mathayo 6 mstari wa 7. Tumeshazoea kila siku inasomwa, kila siku mpaka tumechoka.
Sasa sikia. Kwa haraka haraka tu mimi ninachokiona hapa, wewe utakuwa mama nabii. Okay, mimi nipo tayari kwa sababu ya kusikiliza neno. Sasa ngoja tusimame ili tuombe.
Humu ndani vituko na vibweka haviishi, kuna amani kwenye familia kaina nuksi, mapenzi ndani hakuna, imebaki chuki, hata thamani ya mama haithaminiki. Minaona kama moto ushawaka na sijui tauzimaje, na kishavu jika kitasa, hatima yangu
Rudi uone hapa. Hapa umeingia penyewe. Umekanyaga penyewe. Chezea sisi wanatuletea ujinga hapa. Kaja heka heka. Bwata bwata. Hana cha kilichomleta hapa. Mbona kakimbia?
Nahangaika sina furaha, na kesha kila kukicha nakosa raha.
We acha tu. Nimefika pale wananijibu mimi shombo. Eh? Wakae na mtoto wangu bila idhini yangu na bado wananijibu mimi kunya. Nimefika pale wananitizama mimi kama picha, kama sanamu vile. Eh? Wanadharau za kupindukia, wananiambia mimi mchungaji, sijui baba paroko, sijui mistari ya ngapi. Eh? Yaani wamenikera, wamenikera, wamenikera. Sasa basi tuondoke. Mimi nitarudi kivingine. So sura leo kuja nayo leo, nitakuja kivingine. Ngoja nikajipange upya.
Unajua nilisahau kukuambia kitu kimoja. Wale wadada unavyoona vile ndio hivyo hivyo walivyo. Alafu kitu kingine, ulitakiwa uende kwa utaratibu. Yaani wewe umeenda unaongea unaongea unaongea, ndio hicho ndio sababu. Lakini ungefika pale kwa utaratibu, ukaongea nao vizuri, ukakaa nao chini, wangekuonyesha.
Sia mwanangu, huwezi kukaa na mwanangu alafu mimi nije kwako niongee kitaratibu. Sia wewe huna mtoto, hujui uchungu wa mtoto. Mimi ndo najua uchungu wa mtoto, ule mtoto nilivyompata kwa shida na nilivyomlea kwa shida. Alafu leo wanakuja kunijibu mimi shombo. Wananichukuliaje mimi? Eh? Wamenichukuliaje? Wananiletea mimi dharau. Hawaheshimu wala wakubwa na hisi wala wadogo. Sasa mimi nitawafundisha adabu.
Mpaka watahitaji jina lako la ukoo. Ngoja leo twende, nitajipanga upya.
Basi tuondoke.
Tuondoke.
Hatima, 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 hatima yangu.
Kashinje. Kashinje. Njoo.
Hatima.
Ameondoka? Hasira zimemzidi, ameingia huko kwenye kikombe.
Kwa kweli. Una maswali yake, unaweza makalio kwa nyoka? Akiwapa ungemwona hapa.
Njoo huku bwana tuzungumze.
Mbona unajiogopa? Mama yako umemsikia? Sasa upo tayari kuondoka kubaki?
Mimi nyumbani siendi.
Aha. Hapo hapo. Sasa huu ndio muda wa vigezo na masharti kuzingatiwa. Mama, kwa sababu kilichotokea leo hatujui ubi mkubwa hizi habari tukazitoa wapi. Kwanza mimi ndo namuona leo hii, sijakutana naye mimi hata kokote. Sasa chonde chonde, yaani kama ni mwali kufundwa, ndo muda umefika wa kukaa ndani Tusikuone unatokeza hata ukucha wako pale, yaani hata ikibidi haja zako zote kwenye bobo
kabisa. kabisa kabisa, tunamwekea pale ndani,
maanake hali ishakuwa ni mbaya. Hapa tumejitia ujeuri tu. Hapa tungesema tulete ukichaa wetu angejua kila kitu na sisi tungeharibu. Sasa hatujataka sisi kukuharibia wewe, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzetu. Sasa sisi tunayafanya sisi hapa leo hii, alafu kesho kutwa unaenda kumsaliti kaka yetu. Oho, tutakunyoa nywele kwa chupa.
Hatima yangu ipi?
Ni yukwini bona lugono le. Ni yukwini bona lugono mpalowonza.
Nikubadilishie au hapo hapo tu fresh?
Nasikia njaa.
Hiyo Samrati, umetoka huko ulikotoka, sijui umetoka wapi. Unakuja hapa hata salamu huna. Mama ya yuko hapa hujamsalimia, mimi mumeo niko hapa hujanisalimia. Alafu from nowhere unaulizia kwamba unataka chakula. Eh? Are you serious? Wakati wa huu ameaga anaenda kwa shoga yake nani Blender. Sijui itapatia saluni aende ni kwa Blender. Wakati huo huyo huyo Blender amekuja hapa nyumbani kumuulizia yeye. Sasa sijui yeye ametoka wapi.
Unajua mpaka mimi bado natafakari. Huyu bi mkubwa huyu inye degedegwe amepajuaje hapa?
Hapo sasa.
Kaambiwa na nani?
Na hapo sasa.
Mimi nahisi ile si alipokuja jana. Alipotoka hapa sikuwa tumegombana, nahisi ndo ameenda kumwambia mama. Na itakuwa amekuja naye amemleta paka hapa, yeye amejificha.
Sasa huyu Sia kumbe na kenye ni kambea kale.
Hakika fulani ile show jana hataje furahia nayo. Lazima akapeleka umbea.
Kwa hiyo Sia alikuwa yani anataka sisi tu tukafungwe.
Mama nake.
Ah, kwa hiyo sisi tunapokuwa upande wake atuona kama sisi ni mazamwamwa.
Mama boya.
Hapo nimeelewa.
Kazi naye anayo, ajiandae kama ni yeye kazi anayo.
Sawa basi, ngoja mimi niingie ndani mama asije akarudi hapa.
We. Hiyo nguvu ya kulia inaitoa wapi?
Anajua kirudi hapa atapigwa. Maana safari hii tutampiga.
Kaondoka bila kuaga hapa. Kajua amekutana na wenda wazimu, yani wehu. Anaanzaje kwa mfano?
Sasa sikia Kashinje, kama tulivyoongea, tunaomba ukae ndani. Yaani hapo cha kusubiri wewe hapo ni kusubiri Mabuga upige goti, unafungishiwa ndoa, nduki mnaondoka. Sawa?
Sawa.
Ehe. Pata kidole.
Nahangaika sina furaha, nakesha kila kukicha
Sasa sikia. Huyu Sia huyu inatakiwa tumuoneshe mjini watu wanaishije. Asituzoee.
Shida kuvumilia, bila tutaenda kupeleka umbea.
Kwani unajua kuna wakati mwingine waga nashangaa sana. Yule Sia hivi anafikiri ndo ataolewa.
Namshangaa na vile alivyokuwa bonge.
Wala taka kidogo kana shepo.
Sababu mimi nimemuelewa ujue.
Nilikuona toka mwanzo hata ile nilikuona ile asubuhi tunabwata.
Nimekaelewa kabisa hatari.
Kazuri
sana. Yaani chochote Mabuga akachukua tu.
Au Mabuga kaka yetu anapewa pale hela kwa ile mshangazi.
Hiyo nalo neno.
Kama sijapenda huduma ya saluni. Kaumbuka vibaya. Huyo shoga yake yenyewe utegemea kwamba kaenda kwa shoga yake. Shoga yake yenyewe kaja hapa hapa. Haya, kiko wapi? Huyu muongo. Eti hoteli kula chakula njaa. Wewe njaa kupikie nani? Mwanamke mzima unashindwa kupika chakula. Hivi wanamke wako uko wapi wewe? Nikuulize kwanza, wanamke wako uko sehemu gani? Mpumbavu mmoja wewe usiojua kupika wala kuosha vyombo wala kufanyaje. Hata kuoga kwako kuna kwa shida. Mshenzi wa tabia. Hasa hapa kula hamna, tushakula tumeshiba ndi. Nitoke kwa toke huko hapa shushe maji, na maana siku zote ninazokaa hapa niwe nakunywa maji tu kwa chakula nilichokula huko nyumbani kwangu. Au sio? Wewe vipi wewe?
Lafi tu. Hana lolote. Mama mama, kila mtu ana mama yake. Na kama mnatakana mseme mapema nijue. Kama wewe mama unamtaka mwanao, sema.
Wewe shika adabu yako. Mpuzi mmoja wewe. Mimi nimtake mwanangu mimi huyu? Nimezaa mwenyewe, nimelea mwenyewe kila kitu. Wewe tena umenikosea sana. Hivi unajikuta nani kwanza humu ndani? Wewe unajikuta nani? Nakuuliza, unajikuta nani?
Ah. Mama.
Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, nafukuza di mama roniza, mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima,
hatima yangu mimi,
hatima, hatima,
mama, mama,
hatima,
hatima yangu mbaya. Ah. Kamanda TV namba moja.